Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum almustami'una alkiram. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shafaaka Llahu Online TV, tukiwa katika kipindi Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asrar asmaillahi alhusna, siri za Qurani na siri za majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tutazungumzia Ismullahi Alfattahu, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lijulikanalo Alfattahu. Alfattahu ni mwenye kufungua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfunguaji wa mambo. Ikiwa umefungika mwili wako, imefungika biashara yako, imefungika ndoa yako na kimefungika chochote, soma jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala Alfattahu. Na jina hili Alfattahu utakapolisoma lisome kwa harfu nida, ya Fatah, uanze na ya unida, harufi ya kuita. Ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatah, unasoma namna hiyo, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatah, lakini utasoma mara 489. Hili jina Alfatahu limetajwa katika surati Sabai aya ya 26, wa huwa alfattahu alalim, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kufungua na ni mjuzi mwenye kujua mambo yote. Kwa hivyo utakapolisoma ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatah upate idadi ya mara 489. Lakini itakapotimia katika hesabu ya tisa wakati wa kusoma kwako, kwa maana idadi ndogo, kuna aya iko katika surati Al-A'raf aya 89, utatakiwa uisome mara tatu. Ukimaliza utasoma na dua mara tatu. Hapa utakuwa umemaliza katika kipengele cha idadi ndogo ya tisa. Itakapofata katika idadi inayofata ya 80, kadhalika ikitimia 80 utasoma hii aya katika surati Al-A'raf mara tatu, lakini vile vile ukimaliza utasoma dua mara tatu, na kila unapomaliza kusoma dua utaweka nia yako kwa kusudio lako la kumwomba Mwenyezi Mungu msaada akufungulie jambo lako. Utamaliza katika idadi ya 80, utakwenda katika kuitafuta 400. Hii 400 utasoma kwa 100 100 mara nne. Ikitimia 100 ya kwanza utasoma aya iliyoko katika surati Al-A'raf aya 89. Mwenyezi Mungu anasema Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Mara tatu unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana, e Mola wetu, iftah bainana wa baina qaumina, tufungulie sisi baina yetu na baina ya watu wetu, bilhaqi, tena utufungulie kwa njia ya haki, wa anta khairul fatihin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kufungua mambo. Nifungulie kazi, nifungulie ndoa, nifungulie biashara, nifungulie mwili. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya utaisoma mara tatu, lakini ukimaliza utasoma na dua yake mara tatu, na dua yenyewe ni hii ifuatayo: Allahumma ya fatahu iftah lana futuha al-arifin futuha al-anbiya'i wash-shuhada'i wa ibadillahi salihin. Allahumma ya fatahu iftah lana futuha al-arifin futuha al-anbiya'i wash-shuhada'i wa ibadillahi salihin. Ukimaliza kuisoma dua hii mara tatu, utaweka manuizi yako, utamwambia Mwenyezi Mungu unalolihitaji, na ukimaliza dua yako utakuwa umeifunga, na utafunga kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali wasallam. Baada ya kuyafanya haya, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atakufungulia jambo lako hilo. Usiache kusubscribe darsa zetu katika channel yetu hii ya Shafaaka Llahu Online TV ili yakufike mengi, lakini vile vile kule katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kulike na kushare ili darsa ziwafikie wengi zaidi. Katika Instagram usiache kushare na kulike ili darsa ziwafikie wengi zaidi. Katika TikTok usiache kushare na kulike ili darsa ziwafikie wengi zaidi.
Na huko kote darsa zetu zitakufikia kwa jina lile lile Shafaaka Llahu Traditional and Dua Center. Kwenye Facebook, kwenye Instagram, katika TikTok utapata kwa jina hilo hilo Shafaaka Llahu Traditional and Dua Center. Baada ya kuyasema haya, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki kwa jina lake ya Fatahu atufungulie mambo yetu. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.